Vipi?
Poa.
Hebu njoo.
Ngoja nikamalizie mume wangu afu nakuja.
Lakini si nimekwambia uje.
Nakuja mume wangu.
Nimekwambia njoo huko. Vipi mbona unamenyana mandoo? Afu ukiangalia sasa hivi ni usiku.
Yaani mume wangu unajifanya kama hujui. Bomba la chooni limeharibika ndio maana najaza maji.
Kwani hapa ndani unaishi peke yako? Huyu mjomba Sule yuko wapi?
Mume wangu mjomba Sule unamjua na mambo mengi. Yupo chumbani kwake amepumzika.
Mjomba Sule? Mjomba Sule?
Rebeka. Rebeka mjomba.
Nilikwambia nini kuhusu kuweka maji chooni? Karibuni sana.
Uncle Sule.
Karibuni, karibuni. Karibuni, karibuni.
Karibuni. Asante kaka. Hapa.
Nashukuru Mungu. Karibuni.
Jamani.
Hata sisi pia tumewamisi sana.
Alhamdulillah.
Poleni kwa uchovu wa safari.
Asante.
Sawa, marhaba mambo.
Poa.
Karibuni.
Asante.
Asante.
Pia poleni na masomo.
Asante kaka, na tumerudi sasa hapa.
Nafikiri huu ni muda mwafaka wa kuwatambulisha kitu mnachokiona mbeleni mwenu. Huyu ndio queen of my heart. Ni mwanamke ambaye amechukua sehemu kubwa sana katika maisha yangu.
Oh, mashallah. Kazuri. Na karangi kake mwenyewe.
Yani Black Beauty.
Sasa nisikilize mjomba. Sitaki hiki kitu kijirudie tena. Umeelewa? Haya, chukua mabegi wapelekee chumbani kwao.
Haya basi kaka, tutakuja kuongea vizuri tukienda kukaribisha.
Karibuni mkutano.
Haya, poa. Baby, sikukuoa kwa ajili ya kuminyana na mandoo. Sikukuoa kwa ajili ya kupiga deki wala kufagia. Ila upo kwa ajili ya kufurahisha moyo wangu na kutuliza nafsi yangu pindi tunapokuwa tupo kitandani. Full stop. Unaelewa?
Nimekuelewa mume wangu. Nitakuwa mwelewa, nitakufurahisha na nitakupa tulizo tukiwa tupo kitandani mume wangu.
Mashallah. Mashallah.
Naomba unisamehe.
Kukusamehe wewe sio ombi, bali ni amri niliyoamrishwa na Mungu pindi niliposaini mkataba wa kuishi nawe katika dunia yangu ya mapenzi. Nakupenda sana mke wangu.
Nakupenda pia mume wangu. Kwanza hata hivyo nimechoka. Mabega yote yananiuma, nimechota maji kama nini. Nimechoka.
Najua unapenda sana kudeka mke wangu, ila usijali, nipo kwa ajili yako. Come.
Wajomba zangu, nimewamisi.
Tumekumisi pia.
Tumekumisi pia Uncle Sule.
Na mlivyonenepa sasa.
Uncle Sule tunakushinda wewe, maana umezidi kunenepa.
Umeona eh? Haki ya Mungu.
Wajomba zangu, Yaani nimemimisi kupita maelezo.
Pia.
Tumekumiss pia Uncle Sule.
Ameniletea zawadi gani mjomba yenu?
Anko Sule, tuna zawadi kibao ziko kwenye begi.
We!
Ndio. Ila tutakupa asubuhi maana sasa tumechoka na uchovu wa safari.
Ah, wajomba, sema ni pesa hivi jamani.
Kesho asubuhi.
Ila Uncle Sule,
Ndio mjomba.
ngoja kwanza kuna kitu nataka nikuulize. Wakati tunaingia pale tulimkuta kaka anakufokea. Haya, umefanya kosa gani mpaka unakemelewa vile?
Wajomba, nyumba imekuwa ngumu hii. Wajomba, nanyanyasika mimi. Huyo shangazi, huyo shangazi. Mwanamke ana roho ni mbaya yule. Hey, kama mkanga sumu. Yaani yule mwanamke anatamani mimi nife. Sio nifukuzwe ndani ya hii nyumba. Anajua nikifukuzwa naweza nikarudishwa hata kama msamaha rais.
Hayo mazito.
Hey, mateso ninayopata ni makubwa.
Mbona mazito?
Nateseka, nateseka mjomba yenu, nateseka mimi, msinione hivi.
Yesi anataka ufukuzwe humu ndani au ufe. Sasa basi ataondoka yeye. Kabla sisi hatujafukuzwa au kabla wewe haujafa, humu ndani atapaondoka.
Kabisa.
Makamanda wangu si mmekuja.
Wazee wa kazi tumeingia.
Nasema hivi humu ndani ataondoka.
Yaani mchezo wote
Maana ukimuona,
Najua kabisa.
tutaumaliza.
ukimuona ni
Anaondoka yeye, anatuachia kasirili. Tujimwae mwae.
maana tulivyokuja pale tukia mketi, shikamoo, marahaba, yani kijipa ni mpole.
Marhaba.
Kumbe amejivisha tu ile ngozi.
Mbona niangalie tu. Shikamoo, marahaba.
Tutamuonyesha. Sasa sisi wenyewe ndo tumekuja.
Yeye kama anajiona mkanga sumu, sasa wakanga sumu mwenyewe ameingia sasa.
Si unatukumbuka enzi zetu?
Hey!
Anko Sule limeisha.
Mimi naenda. Ila usisahau kuambia waje kule ofisini, waje chukua hela kwa ajili wakanunue nguo za kubadilishia.
Siwezi kusahau, toa shaka juu ya hilo.
Ila nakuamini uko makini sana.
Sana. Nakupenda pia. Kazi njema.
Asante sana mwanangu.
Za asubuhi ifi yangu. Wifi, sina kusalimia lakini.
Wewe ongea tu.
Sawa. Kaka yako amenituma.
Mtumwa weje.
Wifi. Basi ameniagiza.
Yaani mwanamke uishi maneno. Umeagizwa wewe kombora. Watu wengine nuksi tu asubuhi asubuhi, sijui mkoje.
Kwani kuna tatizo gani?
Kwani wewe ukiona hapo kuna shida gani?
Ha? Mbona makubwa haya? Au kuna kitu nimekosea? Maana sio kawaida.
Kila nikikoroga sukari msisikii kabisa.
Wajomba, sipende sana sukari wajomba, sio nzuri.
Mimi napenda sana sukari.
Sipende kunywa sukari nyingi. Oh.
Wifi, vitafuno vyangu viko wapi?
Nyo, Wawaza kula tu wewe, ila kutotoa. Kwa taarifa yako, sifa ya mwanamke katika ndoa yake ni kama nguruwe na uzao wake. Upo msichana kimoja tu, watoto 12, ila sio wewe mgumba.